Nuru, wallahi bilhai, siwezi kurejea Nairobi kama sina ndizi, kwa heshima yako kubwa. Na kiukweli mahali nilipo kwa sasa ni katika anga na ardhi ya mji huu wa kaunti ya Kisii, kati kati kwenyewe, mahali ambapo kiukweli makao makuu si mbali sana, makao makuu ya kaunti ya Kisii, kaunti nambari 45. Nakumbuka hapa nilipo ndio nimekita hema, nimedunga hema kwa heshima kubwa ya kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote. Kesho alfajiri Wakenya wakiamka na kurauka kwenda kupiga kura na kwenda debeni, na mimi kesho alfajiri na kuibia siri kwamba nitakuwa namfuata waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i, atakuwa anapiga kura yake katika eneo bunge la Borabu, kaunti ya Nyamira. Kisha nirejee hapa kwa heshima kubwa ya kusherehesha mambo ya hapa na pale. Lakini kikubwa na cha mno ni kwamba leo hii nimesema na naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Kisii Central Wilberforce Kilonzo, na amenibia siri kwamba baa zote katika kaunti ya Kisii zitafungwa kuanzia majira saa 5 usiku wa leo. Suala la kufunguliwa ni Jumatano. Kwa hiyo kesho yote Wakenya wanakwenda debeni wapige kura kwa heshima kubwa ya kuwachagua viongozi ambao wangetaka wawaongoze kwa kipindi cha miaka 5 inayokuja. Na hapa natangamana na wananchi kadhaa ambao wamekuja hapa kwa heshima kubwa angalau kutoa maoni yao kwamba wanataka takaje, wanataka viongozi wa aina gani. Mzee mzima, anza na jina lako alafu niambie unataka kiongozi wa aina gani ambaye unakwenda kumchagua hapa kesho.
Asante sana wana NTV. Kwa majina mimi naitwa Robert Saboke, mfanyabiashara hapa town, na nimefurahi sana kwa kuja. Ona uongozi unaokuja hapo baadaye, tunaomba uwe wa amani. Hata kura tukipiga kesho, kura ziwe za amani, na kila mtu ana mtu wake wa kuchagua. Si ati lazima nikwambie leo uchague mtu fulani ama mtu fulani, wewe ulichagua kitambo, na hivyo ndio inaweza kuwa. Tunapenda hivyo.
Uchaguzi wa amani ndio wimbo.
Hiyo ndio wimbo tunasema, uchaguzi uwe wa amani na kila mtu achague ule mtu anataka. Watu wasiende kupigana, wasifanye na nini. Tunaomba amani na amani. Na asanti kwa mabaa zifungwe, walevi wasitoke watupe mawe. Asante.
Ndora. Sasa ndugu yangu mwingine hapa, anza na jina lako, unaitwa nani na ungetaka kiongozi wa aina gani hapa kaunti ya Kisii?
Kwa majina naitwa Clifford Biticha, mkaaji wa hapa Kisii, nafanya biashara ya taxi. Mimi kitu ningependa kuomba Wakenya wadumishe amani. Actually Wakenya wote waige mwigo wa Kisii. Unajua Wakisii ni watu wenye wanapenda amani sana, hawapendi furugu.
Walai.
Wachague viongozi wao, na natumai Mungu atatupea viongozi wenye ni wacha Mungu.
Na ukiangalia sasa mnaenda kuchagua gavana mpya kabisa, manake Ongwae anahitimisha muhula wake. Ungetaka gavana wa aina gani mara hii?
Sasa this time kitu nataka kwanza kusema ni kushukuru Bwana Mheshimiwa Ongwae, mahali alianza kazi na mahali amefikisha. Najua mtu hawezi fanya 100%. Sasa kitu tungependa kuomba mtu mwenye atakuja ashikilie hapo, aendelee kabisa, asituangushe
Kwa hiyo kesho mnarauka sana alfajiri.
kabisa kabisa. Asante.
Acha niseme na mama hapa ambaye amekuja upande wa pili. Mama, anza na jina lako, unaitwa nani na kesho unaonaje?
Mimi ni Karen Francis na naomba kura ya amani. Nataka watu warauke saa 11, saa 12 wamefika kwa kituo, mpige kura, mwende nyumbani, mtulie, muangalie ma TV. Kama mwenye ako na redio aangalie, mwenye ako na redio yani ika simu, kama ana redio afungue asikie matokeo itakuwa wapi. Na naomba amani, mmefanya vizuri. Hao watu wa hiyo watu wana nini wa nini ba, mmefanya vizuri haki.
Kuanzia saa 5 usiku wanafunga.
Wache wafunge kwa vile tunataka amani, kwa vile hao watu huwa wanasumbua akitaka kunywa pombe. Tunataka tutulie, tupate kiongozi mzuri, gavana mzuri mwenye atatuchunga, atatuona sisi wafanyabiashara pale tu, yani asitukimbize. Tuko hapa biashara, tusaidiane, hatupee pesa ile imekucha. Women rep utupee affirmative money, mikopo ile mzuri, ndio wamama tuinuke, atupee nguvu hata sisi yani atutie nguvu, tusikae tukae nyumbani hatuna pesa.
Mikopo ile mizuri.
Sasa yeye atupee hapana.
Kweli kabisa. Niseme na mtu mmoja tu hapa alafu nirejee studio kwa heshima kubwa. Ndugu yangu, jina lako unaitwa nani na kesho inakuwaje? Ni siku ambayo
Naona tumempoteza Makore hapo kidogo, nafikiri mawimbi kidogo yametatanisha.
Na walikuwa na maneno kweli, mashallah.
Walikuwa na maoni mengi sana mtazamaji, lakini tunatumai kwamba yupo tu pale anaendelea kushikilia tu, atakuwa anatujuza zaidi kutoka kule kaunti ya Kisii, pia atakuwa anafuatilia kaunti ya Nyamira.